Tutaangalia utofauti kati ya waimbaji wale wa zamani na hawa wa leo, hawa wajitao na nyimbo za injili lakini hawafanani injili. Tutaangalia utofauti wa wale wa zamani waliokuwa wanaimba hadi watu wanaokoka na hawa sasa ambao wanaimba lakini zimekauka, miti mikavu. Yako wazi maandiko, Luka 3:9, shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, kila mti usiozaa matunda mema ukatwa na kutupwa motoni. Waimbaji wengi wamekauka, ni miti ambayo itakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikisoma tena Wakorinto, ako wazi kwamba ninyi ni shamba la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Kama ni shamba la Mungu, ina maana kwamba kuna mapando ambayo yamepandwa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Na kama ni nyumba ya Mungu, ina maana kwamba ni Mungu akae katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Kwa kazi maalumu. Waimbaji mnahubiri injili kupitia nyimbo kwa kusudi moja tu, yako wazi maandiko, kwa kuwakamilisha utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnaimba nyimbo sio kwa majionyesho, sio kwa vingine vyote. Pointi ni moja, watu waokoke basi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia waimbaji wale wa zamani.